Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Baada ya siku ya jana kupita vizuri, na ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Tanasha Donna Oketch na mashabiki zake na hata marafiki wa karibu, familia nayo iliweza kuungana kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa ni kwamba baada ya kuweka picha ya mwisho, ni picha ambayo imeweza kuweka Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuweka picha hii ikimuonyesha yuko katika mavazi fulani hivi, lakini pia akiwa amepiga katika pozi moja matata sana. Na katika picha hii tunaona the way ambavyo amekaa kwenye kiti pale, maana yake ni kwamba hii picha ni kali sana, na pia ni picha ya maelekezo kwamba piga picha fulani ni kuone ulivyometisha. As you know kwamba Tanasha ameanza safari yake muziki kwa Simba. Kwa hiyo hata anavyopiga picha, hata anavyofanya vitu fulani, anakuwa anafanya kwa sababu ya maelekezo ya mtu fulani. Kama uko ufahamu basi ndo nakupa hiyo fact, kwa sababu Tanasha hakuwa hivi hapo awali, lakini ni kwamba kuna namna ambavyo ameamua sasa kuishi katika lifestyle nyingine pasipo watu wengine kufahamu. Ni kwamba baada ya kuweka picha hiyo, inaonekana kuna mtu mmoja iliweza kumkosha sana, na mtu huyo akaamua atumie akili ya ziada, na kiukweli akili hiyo ya ziada ndio iliweza kumfanya na kuweza kuamua kuandika kitu fulani. Sasa Diamond ameweza kutumia akili ya kiutu uzima kidogo, kwa sababu picha hii ni kali sana, na pia Tanasha ameonekana katika pose jipya, na kiukweli hii studio inaitwa Eyeball Studio. Eyeball Studio iko pale 254 nchini Kenya. Imeweza kumpiga picha Tanasha Donna Oketch, na inapiga picha katika namna tofauti, na tunaona katika peji yao kuna mastaa wengi sana wamekuwa wakipiga picha na pia wamekuwa wakitokelezea na kupendeza mno. Na hii Eyeball Studio ndio studio ambayo inapiga picha kali sana pale maeneo ya 254. Nadhani watu wa 254 mnaelewa ninachomaanisha. Ukiingia katika peji ya Eyeball tunaona wasichana wengi warembo wakali sana wakiwa katika mavazi tofauti tofauti. Sasa jana ilikuwa ni siku ya Tanasha Donna Oketch, ambapo naye pia aliweza kuwafuata pale na pia akaweza kupiga picha kali. Sasa Diamond alichokifanya akaamua amtumie mtu wake wa karibu sana sana. Huyu namzungumzia Lukamba. Huyu ni official photographer wa Simba, na huyu jamaa yuko kule nchini Marekani na yuko karibu na Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona jamaa huyu kuwa ukaribu wake pamoja na Diamond ni kwamba ni kwenye maeneo ya picha. Kwa hiyo jamaa anapiga picha, anachukua video kama ni kwenye majukwaa, anakuwa anachukua video za shows mbalimbali za Diamond. Kwa hiyo huyu jamaa yuko karibu sana na Simba. Kwa hiyo sasa ni kwamba Simba pamoja na Lukamba ni watu ambao wako karibu. Najaribu kukuelezea hii segment uweze kunielewa mpenzi mtazamaji. Ni kwamba hawa watu wako karibu sana, na lolote analolifanya Lukamba lazima amshirikishe Simba, lakini kuna machache au baadhi ambayo Lukamba amekuwa akishirikishwa na Simba. Sasa jamaa huyu bwana amekuja kucomment pale katika picha ya Tanasha na kusema happy birthday. Hii inaashiria kabisa kwamba mfano Diamond, kwa mfano watu wengi wanazungumzia kwamba yupo na Zari, lakini je, atakubali kweli Lukamba kuandika kwamba birthday katika page ya Tanasha? Kwa vyovyote vile inabidi kwanza aulize mabosi zake, jamani, nataka nimuishi Tanasha Donna Oketch siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwa namna yoyote anafanya hivyo, lakini kwa maelekezo kwamba huyu mtu ukimwandika maanake basi hakikisha kabisa kwamba hauonyeshi ishara yoyote kwamba mimi na yeye tuna ukaribu. Na ndio maana tunaona ameandika tu happy birthday, lakini hajaongeza neno labda kusema shemeji au vitu kama hivyo, maana yake hajamuita shemeji kama ilivyo kwa Romy Jons.
Romy Jons tunajua aliwahi kucomment katika ukurasa wa TANASHADONNA Oketch, kitu ambacho kiliweza kufanya watu wengi kusema kwamba hii inawezekana ni michezo ya Diamond ambayo anaamua kuifanya. Sasa Diamond ameamua kuswitch upande, wewe uweze kufahamu, lakini yeye sasa ameamua kufanya hivi ili aweze kufikisha ujumbe kwa yule ampendaye, kwa sababu tunaona kidogo familia ni kama imekaa kushoto. Sasa Diamond anafanyaje? Na tayari tunaona wengi naona kama umelalia upande mmoja kwa Zari, kwa sababu Zari inaonekana kuna watu wengi sana ambao wanamsupport katika familia hiyo ya Simba. Sasa yeye akamtumia Lukamba na kuandika happy birthday na kuweka pale emoji ya keki na upendo. Hii inaashiria kabisa kwamba Simba ameamua kumfikishia ujumbe TANASHADONNA Oketch kijanja pasipo watu wengine kusanuka na kuweza kuandika kilichoko moyoni mwake. Na huo ndio ujanja aliotumia Simba ili kuweza kumhakikishia kabisa kwamba Tanasha wako pamoja, ingawa familia haitaki, lakini yeye ana roho nyeupe, huwa hakunji, lakini pia inaonekana anaamua kufanya vitu vyake kwa siri ili asionekane anamjali sana, na pengine akiweza kuonekana anamjali, inawezekana kuna maelekezo mengine labda anaweza akawa amemkera, au inawezekana akamkera Mama Dangote. Sasa hataki kumkera Mama Dangote, lakini pia hataki kumkera Zari kwa sababu tunajua issue yake na watoto. Ni kuna mgogoro ambao watu wengi nadhani watakuwa wanajisaulisha, lakini kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Diamond kuhusiana na uraia wa wale watoto. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Ni uraia ambao kiukweli umeweza kuleta mgogoro na kiukweli Diamond ana fight ni namna gani ya kuweza kumdanganya danganya Zari na kuweza kuwachukua wale watoto. Nadhani utakuwa unanielewa kama utakuwa na akili kubwa, au dondosha katika upande wa comment section, nitakuelezea issue hii hapo. Kwa hiyo Simba ameweza kutamani muonekano wa Tanasha na tunaona ilikuwa ni siku special sana. Nataka nishangae kwa nini Simba asiweze kufanya namna yoyote kuweza kufikisha ujumbe kwa Tanasha. Na Diamond huwa hana roho mbaya, lakini katika siku ya jana akaona hawezi kumtumia photographer wake kuweza kumwandikia birthday TANASHADONNA Oketch. Kitu hiki kinaonyesha kabisa kwamba bado wanapendana na kiukweli wanafanya vitu vyao kwa siri, na tunaona sasa hivi TANASHADONNA Oketch halalamiki tena, kwa sababu tunaona kuna namna ambayo anaifanya Simba ili kuhakikisha kabisa kwamba ana stay na Tanasha bila mtu mwingine kufahamu, kwa sababu anajua kwa vyote vile, kwa sababu Zari yuko kule nchini South Africa, lakini pia tunajua Zari aliweza kuingia katika mahusiano na King Bae, lakini sasa hivi tunaona kama wameamua kuachana na wameachana, hatujajua sababu ni nini, lakini Zari anasema kwamba mahusiano yake na King Bae hayajampa furaha yoyote, kwa hiyo ndo maana akaamua muache ili aweze kufocus na Simba. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Simba ndio hivyo tena, amemtumia Lukamba, ameweza kuposti hiyo birthday. Maana yake ni kwamba ni ujanja na akili ya hali ya juu. Hii tunasema IQ, akili nyingi, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Je, una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.